Ndula TV, tukiwa katika viwanja hivi vya halmashauri ya mji Bariadi, nimejaribu kuangalia kuna kule kuwatafuta wasimamizi wa timu ya polisi, lakini imekuwa ni nadra, imekuwa ni ngumu sana kuwaona wasimamizi wa timu hii ya polisi, lakini nafikiri kadri muda unavyokwenda namuona Brother Chambo, lakini kiitifaki wanasema anaendelea. Bro, mambo vipi?
Ah, safi safi safi.
Vipi, mmepoteza mchezo, unaichukuliaje?
Ah, football, football, football.
Dakika karibu 60 mlikuwa mko mbele kwa idadi ya wachezaji. Ni nini ilikuwa tatizo katika klabu yako?
Ah, ni mpira, mpira wamecheza vizuri, wametumia nafasi yao mapema vizuri, wameshinda. Ndio football ilivyo.
Baada ya kuangalia mashindano mpaka kufika nusu fainali, una neno gani kwa wananchi na Watanzania kwa ujumla na wote wapenda soka?
Ah, mimi kwanza nawashukuru sana Bariadi FM kwa kuletea mashindano mazuri. Naona mmeona wanasimiyu wamefurahia wengi, wameona wachezaji wa ligi kuu ambao wamemiss kuona muda mrefu. Kwa hiyo mimi nadhani football tumepoteza mchezo, tunawapa pongezi Red Buffalo, wamejiandaa vizuri, wametumia nafasi vizuri, wamepata matokeo.
Lakini neno la mwisho, imeonekana michezo zaidi ya mitatu umekuwa ni mtu ambaye unakwenda kufanya mabadiliko ya matokeo mwishoni kabisa kwa sababu zako unazozifanya. Nini siri ya hiki ambacho kilikuwa kinaendelea kutokea kwenye timu yako?
Ah, hizi mechi za mwisho zote zilikuwa ngumu. Timu zote zilizopiga kuanzia 16 bora, nane bora, nusu finali zote zilikuwa ngumu. Kwa hiyo kila mechi ilikuwa ni ngumu, kila mechi ilikuwa kama finali. Kwa hiyo ukiona tunapata matokeo kwa ugumu, basi ukiona tunakutana na game ngumu tu.
Asante sana, tunashukuru. Shukrani sana.
Yake na fainali na yenyewe na maandalizi yake. Kwa hiyo tunaenda kujiandaa kwa ajili ya fainali.
Una neno gani la mwisho dhidi ya wananchi wanaoendelea kufuatilia BFM Sport Bonanza?
Nawakaribisha sana waendelee kushiriki katika mashindano haya ya BFM ili kuweza kupata burudani kutoka kwa timu zinazoshiriki katika maeneo haya.
Asante sana, asante sana.
Asante sana kiongozi.
Asante sana. Goalkeeper. Unazungumziaje mchezo wa leo?
Sawa. Mchezo naona mzuri, ni kujituma na juhudi imetuweza kupata matokeo kama haya.
Mmecheza mchezo tumeumaliza, ulikuwa ni moja kati ya wachezaji ambao ulikuwa uwanjani, lakini kwa bahati mbaya uliweza kupata kadi nyekundu. Kwanza tuanze, unaizungumziaje ile kadi nyekundu?
Kwanza napenda kumshukuru Mungu imemaliza mchezo salama japokuwa imetokea kashikashi. Ile red card refaria kuona kitu ambacho kilitokea, wale wachezaji ndio walianza kuniattack mimi. Mimi nimekuja kurudisha baada ya kuona nimezidiwa. Yaani kila mtu akawa niattack mimi na mimi nikaona na mimi nisiwe mnyonge nikarudisha. Japokuwa refari alikuwa upande wao amewapendelea sana. Shida ya marefari wa Bariadi wana maelekezo mengi sana. Wapunguze maelekezo mpira uendelee.
Unataka kuzungumza nini kwa waandaaji wa michezo na mashindano kama haya ukilinganisha na tukio ambalo leo limetokea dhidi ya timu yako?
Ase mimi napenda tu kuambia waendelee kuandaa mashindano ila waangalie marefari wasipate maelekezo sana na wasichague timu ambayo inatakiwa ichukue ubingwa. Ndio kilichotokea leo. Walikuwa wamepanga Polisi iende fainali, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumewapiga. Hawana chochote hawa. Wanatuletea wachezaji wa ligi kuu ina banuzi waliostaafu. Wamechoka, hawana lolote.
Wakati uko nje ulikuwa una hali gani ukiwa unaiangalia klabu yako ambayo ilikuwa pungufu na wakati huo nyie mnaongoza kwa mchezo na mnahitaji ushindi?
Nimeumia sana kwa sababu nimeona pengo langu. Kuna muda tulikuwa tunapelea katikati hapo. Lakini kocha wangu namjua, ameanza unitrain tangu niko sekondari. Anajua kupangilia timu, tumeweza kuwaendo japokuwa amekuja turudishia goli dakika za mwishoni. Ila hawana lolote, hawatuwezi. Sisi ndio watoto wa mjini, watoto wa
Mchezo tumeumaliza, ulikuwa ni moja kati ya wachezaji ambao ulikuwa uwanjani, lakini kwa bahati mbaya uliweza kupata kadi nyekundu. Kwanza tuanze, unaizungumziaje ile kadi nyekundu?
Kwanza napenda kumshukuru Mungu imemaliza mchezo salama japokuwa imetokea kashikashi. Ile red card refaria kuona kitu ambacho kilitokea, wale wachezaji ndio walianza kuniattack mimi. Mimi nimekuja kurudisha baada ya kuona nimezidiwa. Yaani kila mtu akawa niattack mimi na mimi nikaona na mimi nisiwe mnyonge nikarudisha. Japokuwa refari alikuwa upande wao amewapendelea sana. Shida ya marefari wa Bariadi wana maelekezo mengi sana. Wapunguze maelekezo mpira uendelee.
Unataka kuzungumza
Ase mimi napenda tu kuambia waendelee kuandaa mashindano ila waangalie marefari wasipate maelekezo sana na wasichague timu ambayo inatakiwa ichukue ubingwa. Ndio kilichotokea leo. Walikuwa wamepanga Polisi iende fainali, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumewapiga. Hawana chochote hawa. Wanatuletea wachezaji wa ligi kuu ina banuzi waliostaafu. Wamechoka, hawana. Nimeumia sana kwa sababu nimeona pengo langu. Kuna muda tulikuwa tunapelea katikati hapo. Lakini kocha wangu namjua, ameanza unitrain tangu niko sekondari.
Anajua kupangilia timu, tumeweza kuwaendo japokuwa amekuja turudishia goli dakika za mwishoni, ila hawana lolote, hawatuwezi. Sisi ndio watoto wa mjini, watoto wa mkoani, tunatokea mkoani pale kati penyewe.
Unawaambia nini wanasoka kokote duniani wanakokusikia kuelekea katika fainali ambayo itafanyika tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2021, na klabu yako ni moja ya klabu ambazo zitakuwa mbili zinamenyana kwenye uwanja huu?
Ase waje waone mpira, mpira mzuri utachezwa siku ya fainali. Hapa tulikuwa tunaonesha hii.
Tumepambana, tumeweza kutenda mojaji japokuwa tulikuwa pungufu na tumeweza kufanikiwa kupata ushindi.
We kama mchezaji unaizungumziaje ile kadi ya nyekundu ambayo amepewa mchezaji mwenzio?
Kadi nyekundu tumeweza kupata ndani ya mchezo, lakini tukiangalia pia kwa kuna matukio yameweza kutokea ambao wachezaji waweza kurushiana ngumi, lakini kadi ikaondoka kwa upande mmoja, ambao kwa refari wetu naomba aangalie mara mbili mbili.